Wananchi ndio wanaotulipa mishahara, au nadanganya jamani? Kwa sababu nchi hii ni ya wananchi. Tuwe na huruma na wananchi. Kila mmoja wetu mahala pake, tuwe na huruma na wananchi. Tuache kiburi wakati tunawahudumia wananchi. Haisaidii. Dunia hii ni mapito. Kiburi hakisaidii. Tuwahudumie wananchi ipasavyo, kama ambavyo sisi tunavyotamani kuhudumiwa na serikali, kama ambavyo sisi tunatamani kuhudumiwa kweli kweli na serikali, na sisi tuwahudumie wananchi kwa kuwahurumia. Vipo vitendo havipendezi ambavyo baadhi yetu tumekuwa navyo wakati tunapotoa huduma kwa wananchi. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, si jambo jema kwa mtu mzima kuwekewa mnyapara ili aweze kumfunza nidhamu ya kutenda kazi. Si jambo jema, si jambo jema. Nataka niwaambie, kama kipigo kingelikuwa ni ufahamu au elimu, punda wangekuwa na PhD. Na Mwalimu Nyerere kwa maneno yake alitamka kwamba halitakuwa jambo jema kwa mtu mzima kuwekewa mnyapara wa kumfunza nidhamu ya kutenda kazi. Lakini kwa muktadha huo huo, Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliwahi kusema, sijaumbwa kufokafoka, nitaangalia performance zenu. Wote ni watu wazima, mnayajua mazuri na mabaya, mkifanya mnafanya makusudi. Mimi nitaongea kwa kalamu. Fikra na maono ya rais wa awamu ya sita ndio fikra na maono ya rais wa awamu ya kwanza. Haya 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 ya punda haya. Si nimeeleweka vizuri au nirejee? Au naongea peke yangu? Kwa hiyo mimi kama waziri mwenye dhamana, kama mlezi wa watumishi wa umma, ombi langu ni moja, kwamba kila mmoja wetu afanye kazi. Kila mmoja wetu afanye kazi. Tufanye kazi kwa bidii. Tujue kwamba hakuna taifa lingine isipokuwa Tanzania.
Ya mafanikio